Iliundwa mwaka wa 1318.
It was formed in 1380.
Maana yake wale wanasema Kifaransa ni 14e siècle.
It was on 14th century.
Ni kusema kufikia leo taifa la Bashi
Meaning, till today, the tribe of Bashi,
iko na miaka 700.
it has 700 years.
Miaka 700 Bashi bana existe au wana existe kama taifa fulani.
So it has been 700 years since this tribe started to exist.
Taifa la Washi wala ukoo wa Washi uko katika Eastern ya Congo wala Congo ya kaskazini ya mashariki,
Bashi are located in the eastern part of Congo.
katika zaidi we, katika kwa hii leo inaitwa province ya Sud Kivu.
And now they are located in the province called South Kivu.
Hiyo zamani hapakuwaka na province,
Before that, there are no provinces.
tulikuwaka tu na ufalme, ufalme wa Washi.
We only had a kingdom, Bashi Kingdom.
Na ufalme wa Washi ulikuwaka uko na mipaka,
And Bashi Kingdom had its limits.
uko na mpaka na Warega,
It has its limits with Rega.
iko na mpaka na Wafulero,
It has its limits with Bafulero.
iko na mpaka na Wavira,
It has its limit with Bavira.
iko na mpaka na Wabembe,
And it has its limit with Babembe.
iko na mpaka na kabila inaitwa Banyarwanda,
And it has its limit with the tribe called Banyarwanda.
iko na mpaka na Barundi,
It has its limit with Barundi.
na iko na mpaka na Wahunde,
And it has also its limit with Bahunde.
na iko na mpaka na Wanyanga.
And it has its limit with Banyanga.
Hao wote ni majirani zetu,
All of those are our neighbors.
kwa wale ambao hawakuwa wanajua.
For the people who didn't know.
Taifa ya Walungu
There is a territory of Walungu
ambayo iko na collectivité tofauti,
that has so many different collectivities.
na Washi wako katika territoire ya Kabare.
And Bashi are in the Kabare territory.
In fact Kabare yote ni Bashi na Walungu yote ni Bashi.
I can say all Kabare is Bashi and Walungu is Bashi.
Washi wako katika territoire ya Idjwi,
They are also in Idjwi.
Washi wako katika territoire ya Mwenga.
They are in Mwenga.
Katika collectivité mbili, kuna collectivité ya Burhinyi na katika collectivité ya Luhwinja ambapo mimi babu yangu alizaliwa
In two collectivities, there is one called Burhinyi and one that's called Buinja, where my grandparents were born.
Luhwinja, lakini kwao kabisa ni Kabare, ndio kwenye ukoo wake.
But their real place is Kabare.
Washi wako pia katika territoire ya Kalehe
Bashi are also in Kalehe
na wengine wako katika territoire ya Uvira.
and others are in Uvira.
Washi wanaongea lugha ambao wanaita Mashi,
They speak a language dialect called Mashi.
na kwa wale ambao hawakuwa wanajua,
And for those who didn't know,
Washi sio taifa ndogo.
Washi, they are not a small tribe.
Kwa leo, kwa miaka kidogo iliyopita, walikuwa wanahesabiliwa katikati ya milioni 10 na 12. Hiyo ni kama nchi nzima. Kuna nchi hazina hao watu kama hao.
In the recent
Gaboni na waza haina hata watu 3,000.
they were counted as 18 million.
Nikisema ukikamata Washi wote wapeleke Gaboni watakosa nafasi ya kuishi.
That means if you take all the Bashi and put them in Gabon, they will lack a place to.
Ukikamata Washi wote unawaweka Rwanda, hapo ndio wanaweza wakaishi.
If you put all of them in Rwanda, that's where they can all live.
Tunakuwa na kilomita 4,600 ya udongo.
We have
Kilomita mkato, kilomètre carré, sijui kwa Kiswahili tunaitaje.
4,000 kilometer squares.
Yeah. 4,600 kilomètre carré ndio superficie ya Bushi yote.
4,600 kilometer squares, that's our area.
Mushi kungali mtu ambaye atatuambia kidogo juu ya culture yetu, lakini nataka niwaambie kwamba Mushi ni mtu ambaye anaishi kwa kilimo na ufugo.
There is somebody who will talk about our culture. But I will say that Mushi is somebody who Live with agriculture and also farming.
Ng'ombe ni kitu ya muhimu sana kwa Mushi.
A cow is a important animal to Mushi.
Mushi ni mtu kapitale yao ambayo inajulikana ni Bukavu,
Their capital city that is known is Bukavu.
na Mushi ni mtu ambaye alikutana wakati wa colonization. Wao ndio katika taifa nyingi za Kongo, wao ndio walikutana na wakawa na uhusiano na wazungu ambao walikuwa kukolonizea Afrika.
And during the time of the colonial time, Bashi had the relationship with the white people who were colonizing Africa.
Wakapenda sana kulikuwa na mzungu mmoja anaitwa Constermans ambaye walipenda sana mji wa Bukavu kwa ajili ya hewa, hali ya hewa,
And there is one white person called Costermans who loved the area of Bukavu because of the weather, and they stayed there.
wakakaa hapo na mji huo wakauita mji wa Bukavu kwa leo wakauita kwa hiyo wakati ilikuwa inaitwa Costermansville.
And at that time it was called Costermansville.
Lakini Bukavu sasa walikuja kuipanga Bukavu kutokana na ng'ombe.
When they started calling it Bukavu because of cows.
Walikuwa wakiona ng'ombe kumilima, mzungu anamuuliza ile ni nini, mzungu anauliza, wanamwambia ni nkafu, kisha anasema manake huku ni Bukavu, juu ya kutokuelewa.
When a white person was asking about the cow, the people seeing Bukavu,
So jina ya Bukavu ilitokeaga kunkafu ambayo ni ng'ombe.
and the name came from Kavu, Bukavu came from Kavu, that means a cow.
Masomo mazuri mazuri wakati wa ukoloni
Nice schools at the time of colonial time, it was built in Bukavu.
yalijengwa Bukavu, na ndio kwa maana wasomi wengi katika makabila ya Kongo wako katika Washi.
And that's why a lot of people who have knowledge, who went to school, a lot of them are in
Na Washi hata leo ni watu ambao wako katika politiki sana ya Kongo,
And now there are so many of them in our Congolese politics.
na tangu wakati wa mwanzo huko walikuwa wa kutosha. Hata guvernema ya kwanza kwanza ilikuwa ndani Mushi.
And among the first government of Congo, Mushi was there.
Na katika ile miaka ya 60, 65 hapo katikati,
And between 1960, 1965,
Washi waliwahi kupata presida mwenyewe aliongoza nchi kwa siku moja.
and Bashi got a president who
Angalau tulimpata.
ruled the seat for only one day. We were lucky to have that.
Lakini katika historia wanakuwa wanasahau kumweka pale, lakini tuliwahi kupata rais wa Mushi kwa siku moja, na sababu jina lake nitaikwambia nyuma.
But in history, they forgot to put him there, but we had a president, a Mushi president for one day. I forgot his name, but I'll tell you that later.
Yeah. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajijua ni Mushi,
For everybody who knows himself as a Mushi,
angepashwa kuwa fier, kuwa kujisikia kama iko Mushi, kwa kuwa Mushi Mkongo wala Muafrika,
they should be proud. They should be proud to be Mushi. Because being a Mushi in Congo or in Africa
hiyo ni kabila ambayo haiko ya kudharaulika.
is not a tribe that is neglected.
Na ndio kwa maana Bashi mahali kote ambapo wanakwenda
That's why wherever Bashi are,
ni Bashi, ni kabila yenye iko entrepreneur sana.
they usually do
Mtoto wa Mushi unaweza kumtupa mudesere, ataishi tu, ile mchanga ataigeuza inakuwa oro.
you can throw a child in
Amujipigia makofi.
even in the
Mtoto wa Mushi unaweza kumtupa kwenye habalimaki wala habakwaki atajifunza tu jinsi ya kulima pale na hata kufa na njaa.
you can throw them wherever they don't do agriculture, they will try hard to how to cultivate there.
Muprevoya.
Mtoto wa Mushi ni mtumishi sana
And they usually work hard,
na ni watu ambao wanafanya biashara sana.
and they usually do business a lot.
Na kitu kingine ambacho tunamjulia kwa Mushi sana ni kwamba ni mtu apendaki dépense sana.
And among the things that we Bashi, they don't like
Ni watu ambaye banakuwaka, ni watu ambao
to spend a lot.
banakuwaka wanafanya kitu inaitwa saving sana.
They usually save a lot.
Mtoto wa Mushi mwenye anaelea kabisa ku kibabu yake hawezi kununua gari na hajanunua nyumba.
A Mushi cannot buy a car before buying a house from the one knows his value.
Juu mtoto wa Mushi anajua ya kwamba valeur ya mwanaume ni bulongo.
Because they know that the value of a man is their place to stay.
Na watoto wetu waendelee wanajua kwamba valeur ya mwanaume ni bulongo.
And we want our kids to continue to know that the value of a man is the area where they
Hiyo kwa machache, hivyo ndivyo nani yetu ya Bashi iko.
For the little to say, that's how we are as Bashi.
Na tungali na mtu ataongea kidogo juu ya hiyo culture ya Bashi, tutaendelea kuiongelea katika grupu yetu na tutakuwa tunapata nafasi fulani fulani ya kuongea.
We will continue talking about the culture and receiving different more time to talk about the culture.
Kingine ni kwamba kabila la Washi ni kabila la watu wa vaillant, wa guerrier,
Also, Bashi are soldiers.
ni wapiganaji sana.
They fight a lot.
Nakumbuka ukisoma historia ya Bashi,
If you read Bashi history,
Bashi walifanya vita sana na Banyarwanda kwa miaka mingi,
they fought a lot with Rwandese for a long time.
na kwa hiyo wakati kuna mwami wa Rwanda ambaye alifiaka Mubushi anaitwa Rwabugiri,
And at that time, there is a Rwandese king who died in Bashi's kingdom.
na ndio kwa maana ukiangalia mpaka leo pako kale kakitu kati ya Bashi na Banyarwanda panakuwaka ile hali ya kuelewana,
And that's why even now there is that issue of Bashi and Banyarwanda. They don't agree with each other, they don't like each other so
lakini ni people yenye inakaribiana.
But he said there are people who are close to each other.
Ilifika wakati ambapo walifanya nani ya kusikilizana ili kusimamisha hiyo mapambano.
And it reached a time that they understood each other so that they can stop those fighting.
Kwa hiyo kwa machache, huyo ndiye Mushi
In brief, that's a Mushi,
na huyo ndiye Uliye.
and that's who you are.
Kwa hiyo kama unasikia unafurahia kabila yako, unaweza kujipigia makofi mwenyewe.
If you like your people, you can clap for yourself.
Bashi kila mahali ambapo wanakwenda mbali na wao,
Wherever Bashi goes far from their home,
wanajaribu kujitia pamoja, kujuana,
they try to put themselves together
kwa kuwa Bashi nao pia huwa wanaheshimu sana uongozi.
because they like to be guided, to believe, they respect leadership.
So kama kiongozi kwa anasema wananyamazaka, wanasikiliza.
And when the leader is talking, they stay quiet.
So Bashi kila kwenye wanaenda wanakuwa na ile tabia, sijui kama ni tabia iko katika damu yao, lazima wajitafute, wakutanane.
It's in their blood. Wherever they go, they look for each other.
Kwa kuwa katika hekima ya Washi kuna neno ambayo inasema Mushi ni mwene mulangane.
In their wisdom, there is a word called,
Ni kusema Mushi ni mtoto wa kulangana, manake ni mnaangaliana, kila mtu anajua shida ya mwingine.
meaning Mushi is someone who knows
Kuchungana, kulangana manake kuchungana.
who they guard themselves.
So hiyo nani kwa hiyo ni kwa hiyo mithali
And in that wisdom, that's why it's in that proverb,
ndipo palitoka kuunda grupe ya Chinyabuguma kila kwenye Mushi iko nje ya kwabo.
That's how we created the group Chinyabuguma for the people who are outside their homes.
Chinyabuguma ni kusema umoja,
Chinyabuguma means unity.
umoja wa Washi.
Unity, Bashi unity.
Chinyabuguma cha Bashi kusema umoja wa Washi.
The unity of Bashi.
Nikisema hapa kwenye tuko na Chinyabuguma cha Bashi che Cleveland, Ohio.
That means we have the unity of Bashi in Cleveland, Ohio.
Na hiyo inanipelekea kusema juu ya nini Chinyabuguma inaundiwaka.
And this leads me to talk about why Chinyabuguma is founded.
Chinyabuguma inakuwa na malengo makubwa kama gisi tulisema Mushi ni mwene mulangane.
It has so many goals.
Yeah, kama gisi tulisema kwanza kama Mushi ni mwene mulangane,
As we say that Mushi is Mwene Mulangane,
manake mchungane.
meaning that they guard themselves.
Ni kusema Chinyabuguma kazi yake kubwa ni ile kwanza kuwa na kuunga familia kwenye muko,
Their great work is like you're building or organizing the family wherever they are,
ili muweze kujua namna ya kusaidiana na kuchungana.
so that they can know how to help each other and how to keep one another.
Mushi asikufe na njala na mwenzake iko na chakula.
So that a Mushi cannot die Their neighbor or their Mushi has
Mushi asikufe na magonjwa na kuko dawa.
Mushi cannot die with sickness where there is medication.
Mushi asikose msaada wakati ambapo anauhitaji.
Mushi not like for help when they need help.
Hiyo ndio nani kubwa sana ya kuwa pamoja, kusaidiana wakati wa furaha, kuwa pamoja, na wakati wa matatizo
That's the great goal of being together, being together in happiness and being together in sadness.
kushikana mkono. Hiyo ndio ilitupelekea hapa Cleveland kuanzisha Chinyabuguma yetu
That's why in Cleveland we started Chinyabuguma
mwaka wa 2021 mwezi wa 5,
in 2021 May,
katika familia ambazo
among the families that we found, and we started this group.
tulikutana na tukaanza Chinyabuguma yetu hii. Kuko Chinyabuguma zingine katika miji mingine,
There are other groups of Chinyabuguma in other areas,
na kuna Chinyabuguma ya Marekani mzima
and there is Chinyabuguma of the entire United States.
ambayo bado tulikuwa hatujajiunga sana kwa kuwa bado tungali kwanza tunajijenga,
We haven't connected to it a lot because we are still building ours.
lakini wakati tutakapojijenga vizuri
But after that we build this strong,
tutajiunga na Chinyabuguma ya Marekani mzima.
we will adhere to the Chinyabuguma of the entire United States.
Sababu ambayo ilituma kwanza tusijiunge
The reason that we didn't adhere there,
ni kwa kuwa kuna masharti ambayo inabidi na tulikuwa bado hatuja kuangalia gisi kwanza tunavyojibeba.
because they are,
Ali mtakatifu.
Olumire rwa Tamalahanula
Kuna wale ambao hawajui Mashi, kwa hiyo acha tusaidie kutia Kiswahili.
ali mwinja namahanga ali mwinja
Mungu ni mzuri.
mumukomere amashi.
Next.
Kwa kweli gisi pasteur mkubwa anatoka kusema, le president
as the president just said,
alisema yote kuhusu Bashi,
he has said everything about Bashi,
lakini alisahau kitu kidogo.
but he forgot only a small thing.
Bashi tuna bafie bazuri
Bashi has a very beautiful girls. Bashi has beautiful ladies.
na wale bashi bazuri na wale bafie betu bazuri
And those beautiful women,
banatuma tunaenea kokote,
they make us be feel everywhere we are.
hata hapa kwenye tuko.
Even here where we are,
Lela ba ni fie wetu wa bien
it's our
mwenye anasema aolewe, mtu anampigia magoti, tunasema bon, uowe huyu wetu na maintenant tuko kwa juu bafi betu ni bazuri,
and somebody for her because our girls are beautiful
na kwa hiyo hata banajua kuchunga babwana,
and they know how to take care of their husbands.
hata kwa hiyo banazala batoto benye biko na akili,
And they give birth to intelligent children.
hata kwa hiyo banazala bashi. Ukipenda kuona bashinwa utabakuta kwetu, ukiona kuona bale batu yote c'est dans la culture. Ni kusema
That means
ule mwenye alituambia tushinde na huku,
the person who said that we should stay, we should stay in the other side.
tushinde huku, ile siècle zote tulikuwa tunapigana na Rwanda
All those centuries that we were fighting with Rwanda,
tukashinda kule,
and we had victory there.
One.
na hiyo njo inatuma leo tuko tunashinda hapa.
That's why we are also winning here.
Na hiyo hii culture yetu,
And this our culture.
si tuko Baisraeli,
We are Israelites.
muko Baisraeli,
We are Israelites.
na hiyo Mungu habaachi.
And the Lord doesn't leave.
Na tukicheza ale ale ale, bamalaika banakuya.
And when we dance, even angels came.
Tukihubiri masikio ya wenye basikiagi inasikia.
When we are preaching, those who don't listen, listen.
Abashi enyanya, abashi enyanya.
Enyanya. Enyanya.
Alors omwana w'omushi
Mtoto wa Mushi
ni ule aiko mprévoyant, hawa ni babani.
Omwana omushi
Mushi child,
yoyo yuma aranabola.
Mtoto wa Mushi anakaukaka lakini haozaki.
Ataweza kuwa iko mushida na naluma meno.
a Mushi child
Utaweza kuwa bwana yako anakutesa me gangana tu parce que le deuxième pas itakuwa ya mema kwa juu Mungu ni wako.
but you can be even in marriage, but you know that the Lord is on your side and you trust it.
Alors abana babashi mulibagishwe.
Watoto wa Washi mnabarikiwa.
Bashi's children, you are blessed.
Culture yetu
Our culture
ni ile inaonesha upendo.
is the one that shows love.
Siku mitama inakomala,
When we
Harvesting.
are harvesting,
watu ile familia na ile na ile na ile wanakuwa wanasherehekea na wana dance.
all those families, they celebrate together and dance.
Washi ni wale wanasaidiana.
Washi are those who help each other.
Niko maskini, mimi mtoto yuko na akili kwa masomo, jirani anaona huyu mtoto ale bote bale bashi banasema huyu aendelee.
I am poor, but I have a child who is intelligent, and the neighbor saw the child has intelligence, and they all come together and move forward the child.
Mushi ni ule mwenye hasemi mabaya ya ndugu yake.
Mushi is the one who doesn't expose the bad side of their Mushi neighbor.
Mushi akionesha ndugu na ule ndugu anakuwa ndugu, na ndio kwa maana akicheza anafungula mikono, anafungula mikono ingie kifuani mwake.
If a Mushi is showing a brother, and when they are dancing, that's why when they are dancing, they try to expand their hands so that it can come to their heart.
Watu waliona watu huko wanacheza hapa na pastor alikuwa anacheza, hajui kwa maana anacheza vile, ni mikono anafungula.
When they saw, we don't know why you are dancing like that. You are opening your, you're expanding your hands.
C'est-à-dire Mushi anakuita ukuye, ukuye tu, ukuye tu, kwa juu yeye iko open.
That means that they are welcoming. They are welcoming others because they are open.
Na kwa hiyo culture yetu hamuna chuki.
And for that, in our culture, there is no hatred.
Hakuna mtu alisema we Jackson, mtoto wangu si unakomala, uchukie huyu, chukie huyu, chukie huyu, ile kubashi haiko.
There is no one who has said that you, because you are growing, hate this person or the other person.
Hauwezi Grace, hata balikupatia jina Grace, mi jina yangu ni Hondi.
Alikuwa anafanya hivi. Hondi. Hondi manake niko.
Hondi ni kusema niko, pour dire que niko ni kusema mwe muko.
His name is Hondi, means he is there. Because
Kama mi niko, c'est-à-dire kama mi niko, niko na wenye nakuaga nao.
that means he has the people who he's living with.
Ile hondi ni culture ya kusema niko na ndugu, na tukisema tunafungula mapafu, tunafungula roho, tunacheza.
Hondi means I have brothers, and that means we open our hearts, we dance,
Kuna miziki ya wafia, na hiyo miziki ya wafia ni hayo ya kupendana, na hiyo miziki ya wafia ni ya kuonesha mkienda kwenu mkuwe banamuke bale bale benye sisi habatutupatisha haya.
and that means that when we are dancing, like we show that our women, whenever they go, that they will not shame us wherever they are in their marriages.
Na watoto wenye wanazala
And the children that they give birth to, may they know that
wayuwe kama tulibeni mulangani.
Mlangani haijoa mzee. Hai, nisema Mswahili.
Mlangani make mchungani.
Tuchungane sisi wote.
we keep each other.
Na culture yetu, kama tunaolewa ama tunauana,
In our culture, if we get married or we marry,
kuna ng'ombe pale,
there is cows there, there is wine there.
kuna pombe pale. Hauwezi kuya kukamata huyu si ni pastor mkubwa, hautakuya kukamata kwake msichana.
This is the great person. You will not come to their place to get their wife, and
Sisi basi tutakuwa pale, tutasema leta pombe. Wajua pombe inapaswa kuwa pale kasigisi yetu, ile migomba yetu ye inatuletea, inatuma tunakuwa na akili ya kutulia juu ya hiyo mayani.
we will say that bring our wine there, because those are that give us, those are farms that give us,
The leaves that gives us shade. Okay? The leaves of this migomba that gives us shade.
okay, the leaves of those trees that give us shade,
Okay. Na hiyo shade ndio inatuma undugu unakuwa, tunasema tunaimba, tunafurahi, tunasema tunakupatia
and that shade give us calmness, and we find ourselves that being happy,
Tunakomala.
mtu.
singing, and say that we are
Na huyu mtu akubebee vyetu vizuri, vyetu vibaya aviache kwetu, tutaendelea kubi.
And may that person leave our bad things on our side.
Et c'est pour cela que tunaambia dada Amani, bakia kwako mzuri na Bwana, kisha umutuite kwetu tukuye tena tucheze.
And that's why
C'est cela la culture.
To come and dance. That's the
Mungu ni mwema encore ku Bashi.
God is good to Bashi.
Nilisema kama ni Waisraeli, ça c'est vrai.
I said that they are Israelites.
Tukitafuta ethno waluhulira mali twanagalia. Kuna wundi ubashimbulira? Hapana. Nyono nyege international hundi Muhimanyi Placide. Muhimanyi Placide.
Luma, Muhimanyi.
Muhimanyi. Ndagashingwa. Mungu ali wisu.
Nechi koko.
Boshi, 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 mu bwini ahali. Nani, ntabya omu gikundi parce que ntamwaya.
Koko bwenene.
Koko bwenene.
Mimi nishafanya challenge kidogo. Nani mwanaweza niimbia hata nyimbo moya ya Mashi? Moya aimbe kabisa. Nitakupatia $100 ukiimba.
Nyamuzinda ali mutakatifu. Ewe Imana, ya mushinganyana, aye Nyamuzinda ugala byoshi. Embingu n'igulu biunjwire irenge lyawe, aye Nyamuzinda ugala byoshi.
Bien, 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 bien. Nyamuzinda ugala byoshi. Aba mwimana. Sasa na mimi nataka niulize, na mimi nataka niulize hiyo nyimbo waliimba, mwenyewe anajua maana yake.
Mimi naweza tafsiri, mimi naweza tafsiri kadogo.
Hii kwanza ni kuuliza tu. Maana ya hiyo nyimbo.
Imba tu.
Maana ya hiyo
nyimbo. Imba tu, imba tu, imba tu. Hata hujaimba.
Mungu ni mtakatifu.
Hata hujaimba, imba tu. Hata hujaimba, hata hujaimba. Hata hujaimba.
Okay.
Sema.
Hata hujaimba.
Nyamuzinda ni Mungu, ali mtakatifu. Mungu ni mtakatifu.
Ali mwimana.
Ali mwimana ni mwema. Ni mwema.
Ali Nyamuzinda ugala byoshi.
Mungu iko na kila
Ali mwimana. Uishaweza. Uishaweza.
Acha niwasaidie. Acha niwasaidie. Inasema hivi. Embingu n'igulu we. Make mbinguni duniani.
na
Biunjwire Irenge lyawe.
inajaa.
Inajaa utukufu na sifa zako. Alafu inasema, kisha naendelea, inasema, Nyamuzinda ugala byoshi abe mwimana. Kusema Nyamuzinda njo ule Mungu, manake muweza, ugala byoshi, mwenye anaweza yote Ni mtakatifu.
ni mwimana.
Au tuseme Munyintu ni Mushi. Kwa kuwa nilikuwa nikisoma, naona wanaandikwa, anasema ni Munyintu, lakini wanasema kabila. Wanasema wanaongea Kinyintu, lakini kabila wanasema ni Bashi. So, anasema baba yake ni Munyindu na mama yake ni Mushi wa Burhinyi. Burhinyi, huyo ni Mushi wa 100 kwa 100. Tumkaribishe pamoja hapa. Tunakuwa na mama yetu.
Naye anafika sasa hivi, wamemchelewesha. Karibu mama. Bwana yake hakufanikiwa kufika, iko mkazi. Bwana yake hakufanikiwa kufika, iko mkazi, lakini yeye amekuja na yeye ni mke wa Mushi. Kwa hiyo yeye iko hapa, ni mke wa papa.
Kukata tumwambie
Jitambulishe wewe peke.
Mtu
Niko mke wa
Unajua mtu
Jambo sana.
Na mimi tena ni Da Amani, nawaza nyi wote kama mimi niona kusura mmeshasikia sauti yangu. Juu kazi ya sociale ninikamata au sérieux sana. Najikazaka nibaite, naita kila umoya wenu, bakukamata banakamata, bakunizarau bananizarau, amunizarauake, ninacheza tu. Mais njo mie huyu. Na kama ninaita, ujue tu kama ninaita juu ya nani, ya Chinyabuguma. Tuko bamoya na tuendelee kupendana na kusogeleana. Kama nakuita nikulamushe juu ya Chinyabuguma, vraiment tulamuke, tukue pamoya hivi, tuko hapa hivi, mnaona bien sana.
Sana.
Yeah, so njo vile nitafuta sema tukazane mu upendo. Amen.
Ya, mie njo bibi ya Papa Ema, mi jina yangu Zawadi Baguma.
Comment ça?
Jambo.
Quelle discipline?
Jambo sana.
Jina yangu Florence Kavira Buziriri. Bibi ya Grace.
Achana huyu mtu. Alikuwa anakuangalia mbaya mbele.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Grace, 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 hauna vya kusema.
Mianzi mechi.
Murula.
Jina langu Elsa Kizombo, niko mtoto wa Kizombo na me fiancé. Me ndo mtu ya Koko.
Okay. Na mupe aseme tu.
Nengo muruleka.
Jambo.
Jambo.
Na mie njo Happy Pilipili, niko bibi ya Jacques.
Karibu, karibu. You present yourself and why you are in Chinyabuguma.
Oh. Hello and welcome to you all. Well, I want to say thank you and welcome you guys to my house and hosting your party to my house. I'm part of Chinyabuguma
Thank you very much.
Because my son is partial Chinyabuguma, because my wife is one. So
Wait, wait, wait. Le discours, tu ne comprends pas.
I'm glad to be part of Chinyabuguma and the Mushi tribe.
Thank you. Thank you.
So you guys are welcome.
Tomorrow to Bukavu. Thank you.
Oh, I'm sorry. My name is Leon Poa. I'm a Liberian.
Wow. Ogishwe. Ogishwe. Obure nyoko, obure nako.
Chinyabuguma enyanya. Chinyabuguma enyanya. Karibu sana, karibu, karibu. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Wananiambia kama wakujiprésenter.
Wako na upendo wako. Tumekusanyika hapa kama familia ya Bashi ambao tunakureconnaître kama Lulema wetu, Nyamuzinda, Nyamahanga, wewe ndiye vyote, na tunasema asante kwa kutufanya Bashi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya mkusanyiko wetu huu, na zaidi ya yote kwa ajili ya riziki ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Wote walioandaa wabariki, kila mfuko uliotoa uibariki, na sisi ambao tunakwenda kuitumia utabariki chakula hiki kiweze kuleta afya na amani ndani ya miili yetu. Tunapoomba hivi Bwana, tunapoenda kula, tunakumbuka wandugu zetu mahali kote walipo, Washi wote mahali kote walipo, wale ambao hawana chakula, Baba, uwapatie chakula kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo yote kwa jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amena.
Amen. Bandero Mashibu akalyo kwinja. Bon appétit.
Alo, alo, alo. Bugali buko hapa hivi. Bugali buko.
Bugali na sombe.
Pite ku bugali. Bugali buko hapa pembeni ya bafu.
Shona hii.
Hapana Kiswahili, changa vyote.
Je réalise personnellement que notre Dieu nous aime. Et il n'y a vraiment pas d'autre tribu qui soit aimée que la nôtre. Je réalise concrètement que Dieu est présentement à côté de nous autres. Et que tout ce dont nous avions besoin, tout ce dont nous avions besoin était présentement dans nos vouloir faire. Parce que Dieu est à côté de nous, Dieu est nous, Dieu est Mushi. Et je réalise concrètement que Dieu est Mushi. Et que Dieu vit, vit, et que Dieu vit dans les... Non, non, je ne dis pas les Bashi seulement, que Dieu vit dans les façons de l'honorer, dans les façons de le louer, dans les façons de l'aimer. Et quand nous l'aimons tout de suite là, c'est-à-dire que nous l'avons honoré.
Leta mandazi ya Jojo.
Mungu
Leta ndazi kule.
Je réalise concrètement que